Tumeyajadili.
Mhm.
Lengo dhumuni la kuleta hapa tumsikilize Miriam Chirwa.
Kwanza ilikuwaje mpaka tunaenda kumsikiliza?
Ehe, Miriam imezuka kwenye mitandao, wameachana na mumewe.
Mm. Mm.
Wameachana na mumewe. Sababu ya kuachana, familia ya Miriam haimpendi, familia ya yule bwana haimpendi Miriam Chirwa, na inavyosadikika kwamba Miriam sasa hivi ni mjamzito, kwa mujibu ilivyotembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba atalea
Na nani?
yeye mwenyewe, ana uwezo wa kulea yeye mwenyewe mtoto wake, lakini mitandao ya kijamii ikachukua ikazungumza vile ambavyo inavyoweza kuzungumza. Sasa tunataka tumwambie msikilizaji kwamba mitandao ya kijamii iache kama ilivyo na maisha ya mtu yaache kama yalivyo.
Yalivyo
Nina nukuu, kuna mtu alisema haya mambo sasa hivi bwana, tusipende kuweka mambo yetu kwenye mitandao.
kwenye mitandao
Unajua mtandao, mimi naweza nikazungumza kitu kingine, lakini kikaenda kukatwa kipande kikapelekwa kitu kingine.
kengine kabisa. Mm.
Kwa hiyo tunataka kutoa elimu kwa kila msikilizaji ambaye unayetusikiliza hivi sasa. Unachokiona kwenye mtandao usimhukumu mtu na usikihukumu. Ehe, ni kwa sababu gani tulisema kabisa kwamba tutamtafuta Miriam Chirwa atueleze yanayosemekana kwenye mitandao yana ukweli ama hayana ukweli. Huyu hapa.
Niko poa.
Uko poa eh? Nafurahi kusikia namna hiyo. Mume wako anaendeleaje?
Hajambo.
Hajambo eh? Huu uvumi ambao unaosemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mariam ameachika na sababu ya kuachika familia ya mume haikutaki, haikupendi. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Bwana we, ukweli mimi siwezi kuzungumza chochote ila matokeo yataonekana, si basi.
Mm. Mm.
Mimi nikisema nianze kuyazungumzia hayo, kwanza yule mimi ni mume wangu amenitolea mahari jamani.
Mm.
Aliyerekodi na kuposti ni yeye na faida zake, alifaidisha umma basi. Mimi ni mume wangu jamani, kanitolea mahari. Kwa hiyo mpaka unaambiwa penzi paja, tia neno usute.
Hey, halo, hapo ndio nilikuwa napata kamie. Penzi paja tia neno usutwe, tena mchuzi kijiko. Niliona sherehe ile ilifanyika.
Kwa hiyo mimi kwa kweli
Ile sherehe ilikuwa ni ya nini?
sasa watu watafungua, ushaona watu wanafanya kitchen party na mtu ameachika.
Ndo hapo sasa nilikuwa napahitaji mimi. Baada
Huyo aliyerekodi amerekodi kwa faida zake, kutafuta content, maisha yaendelee.
na ni kweli mjamzito?
Mama we, mama, mimi wao sijui bwana.
Mm.
Kama ameamua kufanya maisha afanye alichofanya, mimi sijui.
Okay. Lakini mume wako alilipokeaje hili baada ya kuona na kusikia, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao na yeye pia aliojiwa, lakini yeye kwamba alilichukuliaje na alilipokeaje?
Bwana.
Mm.
Sijui bwana, sitaki kuongea chochote sasa hivi. Niacheni mimi.
Wazazi kidogo wamekwambia acha mambo ya mitandao eh?
Hapana, mimi ni mtu mzima jamani. Kwani lazima wazazi wangu wazungumze?
Kuna mwingine ukisema mimi mtu mzima anakuwa hakuelewi. Kwani Mariam sasa hivi una miaka mingapi? Ama una umri gani?
Mimi ni mtu mzima, mzazi.
Mm.
Kwa kweli kwenye kuzungumza sio lazima mzazi azungumze, lakini wewe mwenyewe tu unajiongeza kwamba kutokana na hiki alichokifanya fulani kimenifundisha nisizungumze chochote basi.
Mm. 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 Okay. Na Mungu akikujalia kwamba kujifungua atakuwa ni mtoto wako wangapi?
Mimi sijui jamani, ila nyinyi ni wachokonozi.
Mhm. Miriam, mume wako huwa anapenda chakula gani kupikiwa?
We naijua hiyo, mimi sijui. Yaani mpaka ananyoa sijui anapenda chakula gani. Akikasirika sijui. Sasa wewe jiulize, mtu gani anaolewa na mtu ambaye hajui hata akikasirika?
Lakini kuna kipengele ulisema kwamba nitamlea mimi mwenyewe mtoto wangu wala haina shida.
Ndo nakwambia hivi, huyu aliyerekodi kwanza mimi sikujua kama anarekodi, alikuja kama mama, alikuja hivyo. Kwa hiyo yeye kaamua mwenyewe kutafuta content, mimi siyajui.
Mm. Mm. Mm.
Kama kaamua kuposti ni yeye, mimi sikumpa idhini.
Okay. Basi mi naomba nikutakie kila laheri kwa sababu nilikuwa natafuta hiyo tu kwamba umeachika, lakini kumbe hujaachika, uko na mume wako. Kila laheri na Mungu aendelee kusimamia eh?
Migongano ni kawaida.
Mhm.
Kwa hiyo hao wanaosambaza waendelee kusambaza.
Mhm.
Kesho na kesho kutwa yatawarudia wenyewe, mimi sijui.
Hatuna maneno mengi.
Amemaliza.
Mhm. Kwa hiyo jamani, tunayoyaona kwenye mitandao ya kijamii, Kuna mengine tuyaache yapite, kuna mengine tuyaache yaende.
Kabisa.
Lakini msije mkakaa mkaanza kujadili hili mkajadili lile mkasema hili. Lakini Miriam Chirwa huyo hapo yuko na mume wake sanjari kabisa na wala si sambamba.
Wapo honeymoon.
Dakika ni ya 17, msikilizaji.
Ndio.
Mimi si vibaya kukukumbusha tena kwa sababu itakapofika dakika 30 kiukweli tunakwenda kutoa pesa. Ehe, dakika 30, dakika 17 na atakapofika saa 7 dakika 30 tunakwenda kutoa pesa. Ambaye anatumia mtandao wa Vodacom sasa. Bonyeza nyota 150 nyota 00 reli. Namba 4 lipa kwa M-Pesa, namba 4 tena weka namba ya kampuni ni 32 11 11. Ingiza namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo, lakini weka kiasi shilingi 1000 na baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri na utaruhusu ule mwamala uweze kutoka. Anayetumia mtandao wa Yas, kuna kitu nimekumbuka nikimaliza nikumbushe.
Sawa sawa.
Anayetumia mtandao wa Yas, bonyeza nyota 150.